Maji ni ya udu by the way. Juu unaona sasa saa hii umenipata nikifua hapo. Unaweza pata hii maji kuna watoi, kuna madogi, kuna mau, Yenye zimekufa.
Penye zimekufa.
So hii ni ya kuteremka. Sasa inakuja, sasa hujui imetoka wapi. Saa ingine imekuja imekwama hapo. Sitabidi usukume ye. Mambo mingi wachane nayo.
Oh.
Saa hii maji iko na mambo mingi. Hata saa hizi unaona niko na gumboot. Iwezi ingia na mguu tupu. Saa hii majenzi wanalia. Saa hii unajua hata mtu akikuona unatembea venye design natembea hivyo.
Weka mic.
Anajua tu ulienda kutafu.
Weka mic.
Cheki hivyo. Saa hii nayo mzae jo, mzae nayo hapo uangalie walai hapo nani kubaya. Hapo na tunaumia by the way. By the way unajua saa hii majenzi wanaumia. Saa hii hakuna job.
Hakuna.
Unajua saa hii hakuna job by the way. Unatafuta job hadi kutafuta job ikuwe job. Kutafuta job sasa unarudi na kwa job. Sasa hii by the way tunaumia.
What's up guys, ni Kolo hapo hivyo Creative Television. Imekuwa ni story kidogo, tushaikuwa na mgeni hapa hivi na nilikuwa nimepromise one day ndakuja kumtembelea tena nione ni vitu gani amekuwa akifanya mtaa. Ya, na leo tumetembea. Ni aje man?
Ah, mimi niko chonjo Kolo.
Uko freshi?
Mimi niko fresh by the way.
Ya, nimetembea kumbe niliona hujarudi jela tena.
Ah, mi bado sijarudi ndonyo. Nyewe nili reform nikajua kweli kweli.
True.
Yeah.
Kureform ndio form.
Kureform ndio form. Lazima ureform ndio ukuwe na form.
True.
Yeah.
Yeah, so by the way mimi nimefurahia sana vile nimerudi mtaa nikapata unapiga shughuli.
Kweli.
Na life by the way imekupelekaje juu last time nimepromise kukuja huku nao nimekuwa busy. But leo nimeona nikuje nikutembelea mtu wangu manze.
Enyewe umefanya poa. Mimi nashukuru kwa hiyo. Lakini naweza sema ni sawa na si sawa, lakini tunajua life ni bure, survive pia ni lazima.
So mambo imekuwaje hapo since ile time ukitoka jela by the mtaa imekupelekaje?
Yeah, mimi nikitoka huko ndani nikarudi mtaa nikaanza by the way tuliachana naye nikifanya kazi ya gabe, si ndio?
By the way.
Nikafanya lakini nikarudi nikaumia jamaa wangu. Niliumia. Juu unajua barabara ya huku pia venye iko du, mkoko pia mzigo, alafu mi pia nakwanga shughuli fanyake haraka unacheki. Sasa nilirudi mkoko ilinigonga kiuno jo.
Uliumia na mkiuno?
Niliumia na mkio mbaya.
Ndo maana
Sasa nikaona yenyewe kukaa chini pia ni ngori. Huwezi kaa chini, mtoi pia ako shule unasikia dadi hivi na hivi na hivi. Kuumia pia unasikianga uchungu huku. Nikaamua nianze kazi ingine. Juu siwezi kaa. Sijui kama umeniona hapo nikikanyaga hizo vitu zangu.
Nimeona by the way, tukitoka all the way from ukiingia hapa hivi job. Nimeona ukitembea but nilikuwa nangoja tu nikuulize kwa show. Shida ni nini?
Kiuno niliumia na mkoko.
Mkokoteni.
Mkokoteni. Hata saa hii hiyo job niliacha kidogo juu hiyo job ni ya nguvu mingi. Na saa hii unajua na hii mguu yangu enyewe mkokoteni ilinigonga mguu ile serious. Niliumia hata saa hii siko poa. Ukiona nimetembea hivyo, ukiona mwanaume anatembea hivyo, analazimisha.
Kweli.
Enyewe nalazimisha tu ndio au mtoi akule. Unajua kama hata si mimi, mtoi muhimu nacheki. Sasa huyu mtoi sana sana hata nikikanga chini nafikirianga sina do. Na mi bado ni mgonjwa side ingine. Nitaduaje? Lazima nipige Plan B lazima ikue.
Hesabu.
Sasa nikaona hizi gunia, nikaona hizi magunia.
Kila
Niliendanga huko Muthurwa huko soko, Muthurwa huko Murkwiti huko. Nikaona venye hizi gunia zinauzwa.
Oh, hizi mauru bag.
Hizo vitu zangu umeona nikikanyaga hapo. Sasa hizo vitu nilionanga venye inauzwa, nikapiga hesabu. Naweza fanya kweli. Nikasema acha nijaribu. Sasa mi siku hizi hizo vitu zangu ndio naosha hapo kidogo kidogo, napeana, napelekewa soko. Juu hata mi siwezi enda. Sasa natumana tu. Sasa nikisha organize ndio natumana.
Oh. So kwa hivyo na hizo nini zenyewe huwa unazitoa wapi?
Hizo vitu zinatoka Dandora Gamping.
Dumping site.
Yeah.
Oh.
Dandora.
So uko na msee huwa anazicollect from huko?
Yes, eri ama nikipata mingi yenye sijui ni pesa ngapi, naenda na nduthi, nachukua nduthi naenda nayo, wananihesabia kama niko poa nawawekea cash, ama kama siko poa pia bado wananipiga deni juu wenyewe wanaona tu wenyewe.
Alafu Unajituma.
Eh, najituma.
Oh.
Sasa kama siko poa nawapiga cash, kama sina nawaambia wenyewe tutaonana, natoka nayo huko, nakuja nayo hii area yangu na buy sabuni. Umeniona hapa nikikanyaga na sabuni, hiyo ni sabuni by the way. Hiyo ni sabuni ile ya unga unga. Eh, juu unajua hizi vitu ni za mafuta.
Oh,
Eh, hizi ni zile zinatupwa di. So na uko du kila kitu iko kasia nini. Sasa mi naenda nachukua huko, naleta huku na buy sabuni na kanyaga. Hata leo umenipata tu ni venye tu nilikuwa namaliza, lakini zinakuanga mingi.
Na hizo vitu per day unaweza osha kama ngapi hivi?
Per day kama mimi mtu mmoja kama 400 hivi.
Oh, unaosha bag 400.
Eh, spadram mbili, hiyo spadram yangu inabeba 200 200. Yeah.
Na hii idea ulitoa wapi?
Hii idea ni, kuna jamaa yangu fulani aliniambianga, "Jonte, usikae chini, tafuta do, juu ukikaa chini hakuna mtu atakupea, tafuta do." Enyewe nini nilipiga hesabu juu mali sahii maisha iko hakuna job.
Kweli kweli.
Brother, hakuna job. Hata hiyo do ukipata bado itoshi.
True.
Sasa mi nilikaa chini nikaona sasa nitafanya nini? Nitafanya nini? Na sister yangu pia unajua udu tu hiyo job. Sasa niliona nikishikana na si mbaya, naweza mtumanga huku na huku anilete hizo vitu, unaona, na maisha iendelee tu.
True.
Yeah.
So kwa hivyo ukiosha, umesema unaweza osha bag 400.
Bag 400 mtu mmoja.
Na hiyo 400, hiyo bag 400 ukienda nao Mdhuru unaiuza pesa ngapi?
Hiyo bag 400 sasa unajua unazifunga tisa tisa. Sasa hiyo bag 400 unaweza pata imetoka hata 10 ama 11 hapo. Sasa hiyo 11 unapiga na 50. Yeah. Juu bag ni 50.
Zenye umepack tisa, unauza 50.
50. Yeah, juu unajua huko moja Mweru ni chwani. Sinakwanga hivyo. Moja Mweru ni chwani. Sasa mimi nikiwafungia tisa chwani, hiyo inaenda.
Oh. Na ukifika huko unakuwaga na customer ready ama unakaa nazo chini?
Inalingana, unaweza pata, kuna time unaingianga tu hivi unapata unangojwa. Kuna time pia unaingia unangoja. Si unajua sasa ni business.
Kweli. Yeah,
kuna time unangojwa, kuna time unangoja. Yeah.
Oh, lazima ungoje ndo inunuliwe. Oh. Na sasa we unaweza ambiaje since hii ndo by the way mimi sijaiona kazi kama hii. Na we hapo hivi mayouth wanasema job hakuna Kenya. Unaweza ambiaje watu hapa nje? Juu mimi naona umekuwa na idea ingine different kabisa.
Enyewe mimi kitu naweza ambia mayouth wangu hawa. Job iko lakini kujituma.
True.
Job iko. Usiangalie ule mzee anadu nini. Yeah. Usiangalie ule mzee anadu nini. Juu mi hata naona wakati nilikuwa Gabe. Kuna watu wengine unakutana mtu anakaa sijui chokora nini nini sijui mchafu. Ni job. Juu hakunanga pesa chafu, si ni ukweli? Hakunanga do chafu. Sasa mimi kitu naweza ambia hawa watu wangu, tafuta tu hiyo job na maintain job. Mungu atakufungulia njia. Juu si lazima uanze na juu. Mtu anaanzanga na chini akipanda, unacheki. Unaanzanga na chini ukipanda pole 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 ndio ufike hapo mahali unataka. Lakini mimi niliona hata sahii ukianza kutafuta job, vitu unaambiwa ulete, hata hizo vitu hauna. Sijui unaambiwa sijui certificate ya form 4. Saa mi wenyewe mi sikufika huko. Saa nitabidi pi nitafute tu hii yangu ndogo hii.
Na job yenyewe maybe inakusustain, inakukimu vizuri ama ni ile tu ya kung'ang'ana?
Ni kung'ang'ana, ni kung'ang'ana. Unajua hata hiyo maji natumia ni maji ya sewage. Si hiyo ni kitu unajua. Hiyo maji natumia ni maji ya sewage. Sasa unaweza pata saa ingine pia Nimepigwa na malaria, hata hiyo maji siingii.
Kweli.
Itabidi nitumane tena. Sasa ni kuumia, saa ingine umeangukia, saa ingine unaumia, lakini mi kitu naombanga, siku moja Mungu atanifungulia njia.
Kweli.
Kweli.
Ni job gani wewe unatamani kufanya in case kama sasa kuna mtu anawatch video na ana feel ni kama ako na doa anaweza tamani kutoa hapa hivi?
Mi job naweza tamani kufanya, nikifungulia tu maviatu zangu hapo mbele, matisho, malongi, mi nakuanga tu busy na hizo vitu zangu.
Kwa hivyo
Mi natamani tu job yenye mi naingia asubuhi, natoka jioni. Unajua sahii hata job wa kuandika ukiingia hata PZ utapata leo hakuna job. Unaambiwa kuja kesho. Ni job ya kuangukia, unacheki?
Kubahatisha.
Kubahatisha. Sasa mi nataka tu mi bizna yangu tu, mi niko nayo shua. Asubuhi naenda kufungua, jioni narudisha hesabu, biashara unakuwa busy, unacheki, una keep business ikiendelea poa, pia unapigia Mungu asante, au sio?
Kweli. True that. Yeah, man.
Sasa mi kama jamaa na ochi video, kama unaweza nisaidia man, nisaidie yenyewe. Yeah.
Na hebu tuambie maybe challenges zenye hii ni river gani?
Hii ni Mathare.
Mathare River.
Yeah, hii ni Mathare.
Na challenges gani huwa mnapitia kwa hii maji after hiyo kufanya kazi hapa?
Hii maji ni ya udu by the way. Juu unaona sasa saa hii umenipata nikifua hapo. Unaweza pata hii maji iko na watoi, iko na madogi, iko na mau, Yenye zimekufa.
Penye zimekufa.
So hii ni ya kuteremka. Sasa inakuja, sasa hujui imetoka wapi. Saa ingine imekuja imekwama hapo. Sitabidi usukume ye. Mambo mingi wachane naye. Saa hii maji iko na mambo mingi. Hata saa hizi unaona niko na gumboot. Iwezi ingia na mguu tupu. Yeah.
Oh, na sasa ni mazuri gani maybe unajua kitu inakuwaga na mabaya lazima kuwage na mzuri.
Lazima Haikosi mazuri.
Uzuri wake ni nini?
Uzuri yake ni mi kitu hii maji inanisaidia nayo ni hizo vitu zangu yenye naosha. Ingekuwa si hii maji, ningekuwa natumia pesa mingi.
Kweli.
Juu hizo vitu naosha na maji mingi. Yeah.
Kweli.
Hii maji ni mbaya na ni mzuri. Juu kuna time pia inakuanga tu safi. Sasa ni venye tu hakuna mvua, unaona inakaa hivi.
Kweli.
Saa ingine pia inakuwa tu poa, unaona tu maji ni safi. Lakini saa ingine ikikwama, imekwama ndio hiyo.
Na hiyo time maybe time yenye mvua inanyesha si huwa inajaa? Mnaona survive aje sasa?
Kabisa. Sasa hapo wakati ya mvua sikuanga na shida. Juu mvua naye ikijaa hapa hata siwezi ruka pande hii. Unajua mimi nafua pande hii. Sasa mvua ikinyesha huko ni mwisho. Sasa itabidi pia utii. Hakuna kitu tafanya.
Kweli. Yeah, so umesema kama mtu anatamani kusupport anaweza kupata na namba gani?
Mimi enyewe namba yenye niko nayo WhatsApp si ya Safaricom but ni Airtel, lakini namba yenye unanipata nayo ni 0740458815.
Sema pole pole.
Yeah.
Sema pole pole.
07 40 45 88 15.
Yeah, man.
Yeah.
Alafu unaweza
07 40 40 45 88 15. Hiyo ndio namba yangu. Yeah.
Unaweza ambiaje mayouth pale nje ama unaweza advise aje Ruto pale nje?
Jo man, jo, tunaumia ni aje? Ina siku poa. By the way, sahii majenzi wanalia. Sahii unajua hata mtu akikuona unatembea venye design natembea hivyo.
Weka mic.
Anajua tu ulienda kutafu.
Weka mic.
Cheki hivyo. Sahii nayo, mzae jo, mzae nayo hapo uangalie walai, hapo nani kubaya. Hapo na tunaumia by the way. By the way, unajua sahii majenzi wanaumia. Sahii hakuna job.
Hakuna.
Unajua sahii hakuna job by the way. Unatafuta job hadi kutafuta job ikuwe job. Kutafuta job sasa unarudi na kwa job. Sahii by the way tunaumia lakini mzee anajua venye atadu. Mzee anajua venye atadu. Yeah.
Wewe unasema one term ama unasema?
Ah, mimi nasema siku zote. Ah, mimi nasema siku zote. Enyewe unajua hii kitu hata ukisema one term na wewe sasa wewe ni nani? Ni nani? Hakuna kitu utafanya. Ule ndio mzae. Bana ka Digwas ndiye alikula. Sasa ya one term ndio itamshinda. Atakula walai. Mimi sawadanganyi.
Kwa hivyo Ruto anarudi kuorezo.
Walai. Anachukua two term. Walai nasi wadanganyi, si kwa ubaya lakini Ruto naye ule mzee ni mjanja. Ule mzee ni mjanja.
Na hii nyumba inajengwa State House unaweza sema nini church? Church inajengwa ndani ya State House unaweza isemaje?
Nilisikia church ndani ya State House jo. Nilisikia church ndani ya State House. By the way, unajua nafaa ku ni venye tu mambo ya huo mzee sifuati sana, nafuata zangu, lakini ingekuwa najua sana tungebongelelea huo mzee.
Kweli.
Lakini ni mpoa pande ingine, unajua huwezi kuwa mbaya kabisa na huwezi kuwa mzuri pia kabisa. Sasa huo mzee pia lazima tu wa balance.
Kweli.
Alafu pia ujue hii ni Kenya. Hata kaa ni wewe, hata wewe uchukue hiyo kitu utaliliwa tu. Hakuna mtu mpoa.
Kweli.
Hakuna mtu mpoa.
Yeah, man.
Hata ukichukua utaliliwa tu.
Yeah man, so tunashukuru sana manze. Tutarudi next tena next tena next until uachieve hiyo kenye unataka, si ndio?
Mi nitashukuru Kolo. Wallahi mi nitashukuru.
Yeah man.
Kolo, kaa unaweza pata hata na form hapo nje jo, unanitajia jo, niko mbaya saudi, unaelewa?
Enyewe.
Ukipata form hapo nje we niambie tu, mi tataka mi nikaguru, mi nitakam.
Kweli.
Bora nipate tu dogo.
Yeah man.
Iko sawa. Nimeshukuru the tumenajua wenye wanatuona si tuko poa. Uni Kolo ni best yangu by the way. Asa nisaidia mali anafika anaweza vitu ndogo ndogo. Hata nilikuwa ndonyo kula, nilikuwa nanipigia niuliza, John Terada uko hata kamkate wetu matu ya Dibala.
Kadibala.
Saa mororo bado ijafika, si ndio? Lakini iko sawa, iko sawa.
Yeah, mi na timu yangu tumetembea hapa hivi, though tujatembea fiti sana, lakini tutakuachia kitu kidogo. At least ujisukume sukume ulipe rent, si ndio?
Yeah.
Yeah, kweli. Si tunashukuru sana.
Sana sana hiyo rent jo, hiyo rent sana sana. Hiyo rent inanisumbua juu unajua hata mwezi nafika umepata pesa siku mbili kwa mwezi. Hiyo rent jo, hiyo rent uniangalilie pande yangu wala.
Hiyo nitakuwekea.
Sawa.
Yeah, so tunashukuru sana kwenye wamewatch video. Kawe ni viewer mgeni, make sure umesubscribe, umeshare na bado ikikubamba sana una like. Yeah, si ndio?
Iko sawa.
Unaweza ambiaje watu pale hivyo tukiondokea?
Siku zote.
Yeah, man.
Jonte siku zote. No retreat, no surrender.
Warudie ile namba.
07 40 45 88 15. Hiyo namba. Siku
Cindy, Cindy, Cindy.
Kuna mali tuko. Boys, boys.
Kiasi na kam.
Jojo.
Aya, chukua hii. Manze.
Si pia tuko area.
Kweli ya. Najua utaweka. Na kamu.
Ah, twende.
Ako wapi mama? Mamako?
Tushie.
Ako poa?